Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.
Siku moja baada ya kutimuliwa kama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, Aden Duale hii leo ameachia mikoba rasmi kwa mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya anayechukua nafasi yake.
As I take my seat as a backbencher, let me hand over this file to Honorable Kimunya and ask him to come and take the seat that I have warmed for the last 7 years, and I wish him all the best.
Katika hafla fupi iliyofanyika bungeni, Duale amemshukuru Naibu Rais William Ruto, Rais Uhuru Kenyatta, vilevile wanachama wa chama cha Jubilee kwa kumsaidia kutekeleza majukumu yake.
About what Kenyans are saying, that my shoes are too big to fit. This is not, however, for me to judge. All I know is that we wear different shoes, we walk differently, and we feel different in them.
Huku akiomba msamaha yeyote aliyemkwaza katika kutekeleza majukumu hayo.
As one pushes the agenda of the majority party, it is almost inevitable that no one will make new, that one will make new friends, new enemies, and opponents, particularly within the party.
So I would like to really ask that we continue working together.
Akishika rasmi hatamu, mbunge wa Kipipiri Amos Kimunya amesema kuwa yupo tayari kwa wadhifa huo na kumtaka Duale kumshika mkono katika wadhifa wake mpya.
We bring the unification of this country together, the unity of our party, working together with our colleagues from the minority party for the better good of the Kenyan people.
Huku nusura atoe chozi.
So, Mr. Speaker, I don't want to continue saying a lot. I could get emotional.
Kimunya amemtakia Duale kila laheri huku akisema kuwa kung'atuliwa kwake kutampa nafasi ya kutangamana na wakazi wa eneo bunge lake la Garissa mjini.
So, at times, nature provides you with an opportunity to redefine yourself. And I want to ask my friend Aden Duale to look at it from that perspective.
This work of politics is very difficult, majority leader. And when the going gets tough, don't die. Remain strong. Don't say, "I would rather die than resign."
Kutimuliwa kwa Duale kulijiri wakati kunaonekana kuwa na shoka chamani humo linalowachanja wendani wa naibu rais William Ruto.
An office that has the capacity, an office that has the linkage with all arms of government.